Mara nyingine tena niko nawe katika upande wa burudani, na hii ni Asili Yetu TV na hii ni Star Wako Kitaani Kwako katika upande wa burudani. Mimi ni mzee wa tatu, ungana nami katika upande wa kipindi chako cha burudani kem kem na habari kutoka kwa mastaa au wasanii mbalimbali, hususan Bongo Flava na nyinginezo nyingi ambazo zinafanya vizuri ndani na nje ya nchi. Lakini siku ya leo nimekuletea mwamba ambaye nakwenda kutambulisha naye moja kwa moja. Ungana nami, naitwa mzee wa tatu, nyuma kamera tuko naye ANKOG. Usisahau tu kulike, kusubscribe, lakini bila kusahau kushare ili tuweze kuona na Watanzania wengi waweze kuipata hii, ili tuweze kwenda pamoja katika habari hizi. Na leo mwamba ambaye nimekuletea ni huyu hapa, tuko naye anakwenda kwa jina la Bright, mwamba ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa Bongo Flava, na leo ametutembelea katika mkoa wetu wa Njombe. Tuko naye katika kipindi chetu cha Star Wako Kitaani Kwako kwa ajili ya kupiga mastori. Bwana Bright, mambo vipi mtu wangu?
Yeah. Mungu ni mwema, tuko vizuri, tunashukuru Mungu, kazi zinaendelea.
Yeah. Kama kawaida.
Na leo niko Njombe.
Bwana karibu sana Njombe mtu wangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mi binafsi nimefurahi sana kuonana nawe na itakuwa ni mara ya kwanza nafikiri kupiga mastori na wewe.
Yes.
Karibu sana ndani ya Asili Yetu TV, lakini karibu zaidi ndani ya Star Wako Kitaani Kwako, kipindi chetu bora kabisa cha burudani ndani ya Asili Yetu TV.
Ndio. Mimi nashukuru sana na Njombe nimekuja na tuseme ni sehemu ambayo watu wanapenda burudani zangu na leo tena nimekuja kwa sababu ya kazi.
Ndio. Ndio. Asante. Ni mara ngapi unafika Njombe kwa tangu umeanza burudani mambo ya muziki kwa ujumla?
Yes. Nakumbuka hii ni mara sita kama sio ya tano, yeah.
Mara sita. Basi pamekuwa nyumbani.
Yes.
Bwana, tuko pamoja vipi lakini una enjoy?
Yeah. Na enjoy baridi kali.
Baridi.
Aisee,
Baridi kwa sisi kidogo tumeizoea.
kwa kweli, kwa mimi mgeni ambaye nimezoea pwani pwani joto, baridi linanihangaisha sana.
Yeah. Ndio. Wewe usijali. Bwana, naomba tuanze moja kwa moja. Ilikuwa tunapenda tu kwa niaba na faida ya watazamaji wa Asili Yetu TV utuambie angalau tupe historia kidogo tu kwamba kuhusiana na burudani ya mziki, umeanza kufanya mziki rasmi mwaka gani?
Yes. Yeah.
Maana mimi binafsi nimekufahamu kitambo kidogo.
Mziki, unajua mziki ni kama hobby ambayo watu wengi tunaanza tukiwa wadogo, hasa kwenye mashule, tukiwa mashuleni, kwenye mazingira ambayo tunaishi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo official kutoa kazi ni kuanzia 2013.
13. Asante.
Yes.
Na hata leo mi nilisema moja kwa moja kwamba nimemfahamu Bright mwaka 2013 nikiwa Morogoro.
Yes. Yeah. Yes.
Ni ngoma gani ambaye hasa unaamini kwamba ilikutambulisha zaidi katika upande wa tasnia ya burudani?
Kwa mwanzo wangu nilianza wimbo wa Nimemuona ambao nilifanya na Belle 9.
Asante sana.
Pia nilishiriki kwenye chorus ya Mrs Superstar ya Nkila Msodoki. Kuanzia hapo kidogo nikawa busy na masomo. Official tena kuanzia kwa nguvu kubwa ni 2016 nitunzie na Baraka The Prince mpaka hii leo.
Ndio. Mimi naamini kwa hawa wadau hasa wa burudani ya Bongo Flava, hasa tukizungumzia kizazi hichi cha sasa, wengi hawaufahamu wimbo Nimemuona kwa sababu ni wimbo ambao wa kitambo kidogo.
Yeah. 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 Yes.
Unaweza ukatupa kidogo ili ambao hawajausikiliza wakaufuata kule mjini YouTube kwa ajili ya faida kujua vizuri.
Yeah. Sasa inabidi waingie YouTube. Yeah, kwa sababu hapo leo tuko kwenye mastori.
Ukatupa kionjo kidogo.
Leo tuko kwenye mastori. Wasachi tu wimbo unaitwa Nimemuona, ni Bright TZ.
Yeah.
Yes.
Bwana Mwamba anakuambia kwamba Nimemuona ndo ngoma ambaye ilimleta mjini moja kwa moja na kuwaweka mbele wa Tanzania kama mmoja kati ya wafanyaji wa sanaa ya Bongo Flava ambaye ilienda vema kabisa. Mimi nakumbuka ngoma hiyo ilikuwa 2013. Bwana, mimi nilikuwa Morogoro pale, nilikuwa maeneo ya Bigwa mimi. Nilikuwa naipenda sana ngoma hiyo. Nimemuona.
Yeah.
Lakini sijajua ngoma ile ni kweli ulimuona au ilikuwaje? Alafu kipindi hicho mwanangu ulikuwa mdogo. Yale machungu ilikuwaje? Ulikuwa unajuaje uchungu wewe?
Unajua hii ni kazi ya fasihi.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kazi ya fasihi tunaburudisha, tunaelimisha, tunakosoa. Na wasanii kuleta maudhui ya kazi lazima uvae husika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inategemea unatengeneza ujumbe gani kwenye wimbo wako kuupeleka kwenye jamii. Kwa hiyo kinachotokea ni lazima uvae husika, kwamba unazungumzia labda mapenzi, mapenzi kwenye engo gani, unazungumzia labda afya, afya kwenye engo gani, unazungumzia elimu, elimu kwenye engo gani. Kwa Kwa lazima uvae uhusika.
Lakini nyimbo nimemuona kama vile ulionyesha kama vile ulikuwa mtoto mtundu mtundu kwamba umepiga chabu afu kawai kwenda kusema bwana nimemuona.
Ndo nikirejea kwamba lazima nivae husika ili kuonesha uhalisia wa kitu ambacho nimekizungumza kukipeleka kwenye jamii.
Asante.
Yeah.
Lakini ni nyota gani kipindi hicho ambayo walikuwa wanakuvutia na kukufanya wewe uingie moja kwa moja kwenye msukumo wa kufanya mziki?
Ni watu kama watatu wanne hivi kwa Tanzania yetu.
Ndio.
Kulikuwa na brother anaitwa Nuruweri, Lamadi, wakina Nemo.
Ndio.
Ni watu ambao pia nilikuwa nawatazama sana kwa sababu nilikuwa napenda wanachokifanya, ingawa kwa sasa hivi hawasikiki, lakini ni watu ambao wana yes.
Ndio. Walifanya vizuri of course kwa miaka hiyo kidogo.
Yes. Kwa hiyo kwangu mimi ni watu ambao nilikuwa nawatazama sana.
Kwa kipindi kile kidogo ilikuwa ugumu kutoka kwenye sanaa ukizingatia hata studio za kurekodi zilikuwa chache, na ni changamoto gani ambayo zilikusukuma sana, yani zilikusumbua sana mpaka kupata nafasi angalau ya kuonekana?
Yeah. Ndio, ndio. Yeah. Yeah. Kiukweli mimi naweza nikasema Mungu na juhudi, kwa sababu wasanii ni wengi na wengi wanafanya vizuri, kwa kila mmoja anatetea nafasi yake.
Ndio. Yeah.
Kwa kwenye kutoka ni lazima uoneshe jitihada, na watu wengi wanakuwa hawakujui.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uoneshe nini ulichokuwa nacho ili waweze kukusupport. Kwa hiyo kwangu mimi kulikuwa na watu ambao wanajua mimi nafanya nini.
Asante.
Wao ndo waliofanya mimi kunisupport mpaka hii leo watu wanamjua Bright na wanaenjoy kazi zangu kupitia muziki wangu.
Sawa, lakini ni kuze kitu kimoja kingine ambacho sasa hivi kidogo mambo yamebadilika.
Yeah.
Ukiangalia studio zimekuja nyingine nyingi sana, maproducer wa audio wanaenda wanabadilika na nini.
Yes. Yeah. Yeah.
Ni producer gani ambaye mpaka leo unamkumbuka sana ambaye kidogo alikunyanyua sana kwa kipindi hicho ndo unaanza?
Maproducer ambao walikuwa wananisupport ilikuwa ni Man Water, Mona Gangster, Say Record, hao ndo watu ambao walikuwa wameniinua sana.
Ndio.
Na mpaka leo Man Water anafanya kazi zina hit, wakina Say Record, wakina Mona Gangster wote bado wanafanya kazi na kazi zinakuja kwenye jamii yetu.
Ndio. Ni kipi ambacho unaweza ukawashauri kwa wasanii ambao wanahisi mziki ni kazi ambayo ya kirahisi rahisi sana kwamba ukifanya leo kesho umeshafanikiwa?
Mziki ni kama kamari, kwa sababu mziki hujui matokeo yake. Kwa hiyo mziki na shamba, bora uende shamba.
Kwa hiyo unawashauri wakaelime kwanza
Kwanza inabidi uwe na kazi nyingine ya kuweza ku maintain maisha yako, kwa sababu mziki unahitaji pesa yako tu, sio kitu kingine.
kusukuma mziki. Ndio.
Ni pesa yako, talent yako na connection.
Yes.
Kwa hivyo vitu vitatu vyote, cha kwanza ni pesa.
Yes. Bwana, hayo ni maneno yake Bright, anakwambia kwamba muziki unahitaji pesa sana, kwamba hakikisha una kazi nyingine ambayo unaifanya ili kuweza kupata mkwanja wa kuendeleza sanaa yako ya mziki. Wewe ambaye unatamani tu kwamba utoe track moja au mbili alafu tayari kupeleke sokoni moja kwa moja, mwanangu, mziki sio lele mama. Fanya kazi kwanza, lakini hakikisha kwamba ndoto yako ya mziki unakwenda naye sambamba ili sije kapotea. Lakini wanakuambia watu wanafanya sana mziki, lakini kutoka ni kama kamari. Unaambiwa mziki ni sawa na kubeti, bora uende shambani. Maneno yake Bright sio ya kwangu, lakini mimi nakwambia tuchape kazi, burudani inahitajika sana kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenjoy Watanzania kwa ujumla. Bwana, tangu umeanza mziki mpaka sasa hivi, kwa kifupi tu, kuna baadhi ya mafanikio ambaye umeyapata machache, tunaomba uyalete ili kwa hawa ambao wanaangalia wajue kwamba na wao wanaweza wakapata kama hayo, au ni uongo ya kwao wanazofikiria wanapata.
Mafanikio nashukuru kwa sababu miaka nyuma watu walikuwa wamjui Bright, lakini leo nakuja Njombe kwa sababu ya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ni mafanikio.
Ndio. Ndio.
Lakini kuhusiana na kwamba nini sijui namiliki, hivyo vitu ni vya kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo pesa tunapata na pia tunawekeza na pia tuna vitu tunamiliki. Kwa hiyo hivyo vitu waviache kwamba Bright sio mtu wa kuzungumza nini nacho hiki sina au hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Watu wa support kupitia kazi yangu na mafanikio yangu mimi ni kuwa na watu, na nashukuru na watu.
Ndio. Asante.
Yeah.
Bwana, hayo ni maneno yake Bright, anakuambia yeye mengi amefanikiwa zaidi, amewekeza, ameweka nini, lakini kubwa zaidi analojivunia ni yeye Kujulikana watu ndani na nje ya Tanzania ambao popote anapokwenda yeye ni nyumbani, kwa sababu tayari ana ID ambaye inamtambulisha kila eneo analokutana na wanajamii, haswa wapenzi wa burudani ya mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania na nje ya nchi pia kwa ujumla. E bwana, bado uko nami mzee wa tatu ndani ya Asili Yetu TV na hii ni star wako kitani kwako. Bado tuko na Bright kwa ajili ya kupiga naye mastori hapa na pale kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, lakini bila kusahau anayetupa picha hizi nyuma ya kamera tuko naye Uncle G ndani ya Asili Yetu TV. Tuendelee na mastori hapa kujua mengi zaidi kutoka kwake Bright. E bwana Bright, nilikuwa nataka nijue angalau kidogo kwa ufupi, mbali na burudani ya mziki, ni shughuli gani nyingine ambazo unajishughulisha nazo katika jamii ili waweze kujua au kukusapoti kwa upande mwingine ambao hawawezi kusapoti katika upande wa mziki?
Yes. Yeah. Yes. Bright ni mkulima.
Ah, mkulima.
Yes.
Unalima nini ndugu yangu?
Nalima ufuta.
Asante.
Yes.
Ufuta unalimwa mikoa gani? Sijajua kidogo.
Dodoma, hata hapa Morogoro, hapa mitaa ya Mikumi Mikumi. Ufuta unahitaji sehemu ya mbuga, sio sehemu ambayo ina maji mengi.
Okay.
Kwa hiyo hata nahisi mazingira ya joto joto kidogo ndo yanaweza kumea vizuri, haswa Dodoma ndo zao kubwa za kwa watu wanalima sana ufuta, na mimi nalima.
Ah, ndo kwa kidogo. Kwa hiyo na mwaka huu mpiga kama eka ngapi mtu wangu?
Mimi nalima eka 10.
Kwa kila mwaka.
Yes.
Na eka 10 inatoa gunia kiasi gani?
Matarajio, kwa sababu biashara ya kilimo inaenda pia
Na msimu wenyewe ulivyo.
na msimu na majira ya nchi yanavyoenda. Mvua ikipiga kubwa, ufuta unakufa.
Ah, okay. Ah, okay. Kwa hiyo ni zao ambalo halipendi mvua nyingi.
Lakini yes, kwa hiyo kwenye kipato pia ni matarajio. Unaweza ukapata eka moja gunia 6, 3, 4, 2, mwingine hata moja. Kwa hiyo ni hivyo.
Eh bwana, leo tulikuwa na Bright ndani ya Njombe, Tanzania. Naitwa mzee wa tatu, nyuma kamera tuko naye Uncle G. Hii ni Asili Yetu TV, usisahau tu kulike, kushare, kusubscribe ili tuweze kuungana na Watanzania wengi kwa pamoja. Endelea kuitazama Asili Yetu TV. Chao.